RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Asilimia 80 ya wakazi wa wilaya Nyasa mkoani Ruvuma wanategemea uvuvi kuendeshea maisha yao, huku baadhi yao wamekuwa wakitumia zana ambazo zimepigwa marufuku na serikali, ambazo ni nyavu za inchi 1.5 hadi inchi 2, vyandarua na mfumo wa uvuvi unaodaiwa kuwa na wakienyeji uitwao gonga, ambao huharibu mazalia ya samaki.
Idara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na kituo cha doria mwambao wa Ziwa Nyasa imetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuwaandikia barua wavuvi wote, kufanya nao mikutano mbalimbali juu ya kusalimisha zana zote haramu kwa mujibu wa sheria ya uvuvi ya mwaka 2003 na kanuni za uvuvi za mwaka 2009. Matokeo ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais. Tulikuwa tunaendelea na zoezi la doria katika maeneo mbalimbali kama vile Chiwindi, Ng'ombo, Lipingo, Njambe na Mtipwili na kufanikiwa kukamata jumla ya nyavu 46, vyandarua 10, nyavu za kutega 37, makokoro 15, kamba 4, nyavu za dagaa chini ya kiwango milimita 4, zote zikiwa na thamani ya shilingi milioni 42 laki tano na themanini. Zoezi la doria linaendelea ili kuhakikisha kuwa zana zote haramu zimekamatwa katika Ziwa Nyasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakukaribisha katika zoezi la kuteketeza zana haramu za uvuvi ambazo zilikamatwa kwenye zoezi la utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais kwa pamoja.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Nini maombi ya wakazi hawa wa wilaya Nyasa kuhusu uvuvi huu?
Sheria iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema uvuvi uanzie nyavu za saizi ya inchi 3. Sasa inchi 3 wale vitui huwezi kuwapata. Na wale vitui huwa wanaishi na ukubwa ule hata wakikaa miaka 50 ndani ya maji. Yaani hawakui zaidi ya pale. Sasa shida ambayo inapatikana ni kwamba wavuvi wale wakipatikana na zile zana za uvuvi za saizi ile ambayo serikali imepiga marufuku, huwa wananyang'anywa zile nyavu na zinachomwa moto. Lakini yawezekana wanaouza zile nyavu hawachukuliwi hatua, lakini zaidi wanaotengeneza zile nyavu, viwanda vile havishughulikiwi na serikali.
Tunachoshangaa kwamba hizi sheria zinatungwa hasa na watu ambao wanaoshirikishwa, wale wanaovua kule baharini. Sisi huku hatushirikishwi. Matokeo yake sasa tunabebeshwa mzigo ambao hatuna uwezo nao, na sisi tungekuwa kama tunashiriki katika kutunga hizi sheria, tungetunga na sisi tungependekeza kwamba uvuvi wetu huku sisi unaanzia inchi 1.5, kwa sababu zao letu linapatikana vitui. Kwa hiyo tukuombe sana, kwa sababu wanaotunga ni wenzetu, na sisi tushiriki ili walau turuhusiwe kuvua hawa vitui.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge analitolea ufafanuzi jambo hili.
Unani matundu yale macho turuhusu kutoka inchi 1.5 mpaka inchi 2. Tunasema hilo linaongeleka. Ndio kazi yetu sisi viongozi kulipeleka ngazi ya juu lijadiliwe, alafu taratibu zichukuliwe, kwa maana kwamba Ziwa Nyasa mazingira yake ni tofauti. Samaki wa vitui hawapo Lake Victoria, hawapo pale Dar es Salaam kwenye Indian Ocean, na hawapo Ziwa Tanganyika. Tuchukulie mazingira ya wapi? Ya Nyasa. Nataka tukubaliane ili mimi nipeleke hili. Tukubaliane kwamba hata tukipata inchi 1.5 na inchi 2 bado uvuvi wa gonga hautaruhusiwa, kwa sababu hauna manufaa, unaua mazalia ya samaki wengine wale wadogo, hatutawapata.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.